Ni kwamba kamati za kushughulikia usalama na amani kutoka kaunti ndogo nne za Isiolo, Buuri Mashariki, Tigania Mashariki na Tigania Magharibi zimeafikiana kuimarisha amani kufuatia athari za ukame. Katika siku za hivi punde kumekuwepo na mizozo baina ya wafugaji na wakulima katika maeneo yanayokumbwa na ukame. Tizama. Ukame unaozidi kushuhudiwa katika nyingi ya sehemu humu nchini sasa unazidi kusababisha mizozo ya rasilimali na malisho kati ya wanyama na binadamu. Huku mikakati na juhudi za kukabiliana na mizozo hii ikizidi kuratibiwa kuleta amani na usalama, viongozi kutoka kaunti ndogo nne za Isiolo, Buuri Mashariki, Tigania Mashariki na Tigania Magharibi walikutana katika eneo la maili 3 kwa lengo la kuimarisha mikakati ya amani.
The issue of livestock owners destroying pipes and watering pans is an issue that we have addressed, and we have resolved that it is prudent for them to respect other people's properties. We have also seen that there is a need to have a joint operation, and the members of public, we have informed them and urged them at least not to be swayed by the politicians.
Wakati wa kikao hicho kilichoandaliwa na kundi la amani la Isiolo, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Tigania Mashariki, Victor Karanja, amesema ili kukabiliana na mizozo hiyo, serikali imewapa machifu jukumu la kunakili idadi ya ngamia wote na majina ya wafugaji.
Na wewe mkulima, ninapoleta ng'ombe yangu naweka kwa shamba yako na kukosea heshima, kwa sababu hiyo maharagwe na hiyo ndizi yako ndio Mungu anakupatia, unasomeshea watoto wako. Kwa hivyo katika hapo ndio misukosuko ambayo inaleta hiki tunaita amani, amani.
Hatua hii inalenga kupunguza mizozo baina ya wafugaji na wakulima na kuhakikisha kuwa yapo maridhiano baina ya pande zote mbili. Ujumbe wa Karanja ulikaririwa na wadau wengine waliohudhuria kikao hicho.
Kutoka tulipoanza hii mkutano, faida kubwa sana imepatikana, kwa sababu kila mmoja ameweza kuchukua majukumu ya kwenda kupeleka ujumbe kile sehemu ambayo ametoka, kuwa sisi zote ni mandugu na tuweze kudumisha amani.
Ni mbeleni mifugo tuseme imeibiwa, hawakuwa anajua kuripoti, hawakuwa anaenda hospitali kwa hapa kutafuta umbi, kwa sababu bila umbi hata mifugo ipatikane utapatiwa. Mwenye alienda akaripoti kwanza ndio huwa anapatiwa. Kwa hivyo tumewaelimisha tukawaambia in case kuwa na theft of either goats, cattle ama ni nini, they be reporting so that they be given umbi.
Zainab Said, Kurunzi Mashinani.